Zangu, hii ni hafla ya kuadhimisha mazazi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu anatuambia mnacho kigezo chema ambacho ni Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi kama alivyosema Sheikh Salum Alhadi, katika masuala haya ya kijamii nagombea ubunge jimbo la Temeke. Baada ya kupewa fursa hii ya kugombea ubunge, nilifanya ziara katika kata zote 13 nikiongea na wananchi mbalimbali. Nilikwenda kule kwa malengo mawili. Lengo la kwanza ilikuwa ni kusikiliza shida zao, na lengo la pili ilikuwa ni kujua mazingira wanayoishi, ili nikipata fursa basi niende nikatetee jambo ninalolifahamu. Nimesema haya kwa sababu tabia ya Mtume wetu Muhammad sallam ilikuwa ni kujua shida za wananchi. Lakini hivi karibuni nilikuwa katika hospitali ya Muhimbili tukishirikiana na taasisi ya Madina Foundation, tupeleka mahitaji mbalimbali, tupeleka madawa, chakula, maji na vifaa mbalimbali, pampers na mahitaji mbalimbali. Tulifanya haya kwa sababu ndiyo ilikuwa tabia ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu, nilipenda nigusie haya nikisisitiza kwamba ni lazima tumuigize Mtume wetu Muhammad sallam kwa vitendo. Alikuwa tabia yake akiwahudumia watu, akitetea haki za watu, akijua shida za watu na akiwasaidia watu. La mwisho nisisitize swala la kujitokeza tarehe 29 Oktoba. Muhimu tujitokeze, twende tukapige kura, tuchague watu ambao watatuwakilisha, watu wenye uwezo, ili tupate viongozi wazuri katika taifa letu. Naamini kwamba uchaguzi utakwenda kwa njia ya amani na utulivu na tutafanikiwa kupata viongozi wazuri. Asanteni sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mmemsikia Sheikh Ponda, hana habari ya maandamano wala haimizi vurugu nchini, anataka amani. Kwa hiyo watu washiriki katika uchaguzi kwa amani. Kinyogoli, njoo dakika mbili utoe salamu. Hii ndio kazi yetu Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, kuwajenga wanasiasa wasiwe na adawa, wawe na udugu, wawe na mahusiano mazuri. Ndio kazi yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii. Kwangu ni nafasi tukufu sana, na kwa ukubwa wa mashekhe zetu ambao wapo hapa, Mufti wa Tanzania akiwa katika uwakilishi wa waziri mkuu na viongozi wengine, nipata dakika mbili za kutoa salamu za amani. Amani ni zawadi. Wale waliopendelewa sana zawadi hiyo huwa wanasahau kuwa ni zawadi, wakati fulani wanadhani ni haki yao au ni kitu walichokitengeneza wao. Ndio maana unaweza ukafika katika nchi yenye amani kwa miaka nenda miaka rudi, basi ukamkuta Mtanzania tu anatamani angekuwepo katika nchi isiyokuwa na amani. Maneno yake yanaashiria kabisa kwamba huyu kama tumtoe hapa, kuna sehemu tunatakiwa tumpeleke panapomfaa. Lakini wakati huo ukienda katika maeneo ambayo hakuna amani, kawasikilize ili ujue kuwa amani ni zawadi kutoka kwa Mungu. Ungekuwa na uwezo Ungewabeba wote wale ukawaleta Tanzania, kwa sababu wanahitaji sana kuikanyaga ardhi yenye utulivu na amani mfano wa ardhi ya Tanzania, lakini ndio Mungu hajawapa zawadi hiyo katika maeneo yao. Hapa wamesimama mpaka viongozi kutoka katika madhehebu tofauti, na afande pia amenukuu mpaka aya za Qur'an. Na mimi nikibakia katika maandiko matakatifu hapo, shekhe, ukisoma katika Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 27, Bwana Yesu anasema, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, nitoavyo mimi sio kama ulimwengu utoavyo. Basi msifadhaike mioyoni mwenu na msiwe na woga. Kama mmemshiba Mungu anayetoa amani na mkawa mna imani haswa Mwenyezi Mungu huyu ndiye anayetoa amani, basi msiwe na woga. Nataka nikuulizeni Watanzania, amani tuliyokuwa nayo ni kwa ujanja wenu au ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu? Basi tusiwe na woga. Allah kwa mapenzi yake atailinda amani tuliyokuwa nayo, na katika uchaguzi tunaoelekea tutavuka salama, na inshallah amani itaendelea kuwa nembo yetu katika mataifa mengine. Naitwa Saidi Kinyogoli, mgombea ubunge jimbo la Mbagala. Alhamdulillah. Asalamu alaykum.
Huyu ni mhubiri, amemgusa baba askofu hapo. Amani yangu nawapa. Asante. Sasa.